Kisha kamera.
Bana ni wewe. Oya, nani songeni nyuma.
Ikweta ni wewe na hii trench coat yako hata
Oh, asanteni sana.
Haileti suya.
Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Yes.
Tunasema hivi. Nimesikia Songa Songa ametoka hapa anasema ati watu wapendane. Enyewe kupendana ni mzuri, lakini huwezi jilazimisha kupenda punda.
Si chuki.
Mateke ya punda ni nini?
Mateke ya punda ni asante.
Nini ya punda ni mateke. Asante ya punda. Asante ya punda ni mateke. And that's why hata Prince Indah alisoma tu wa Kenya akasema anayekupenda pendana na yeye. Wakikuyu hatupendi. Wewe utapenda mwenye kupendi?
Hawezi penda.
Wakikuyu wenye wanaolewa na Wajaluo, Wajaluo wenye wanaoa Kikuyu ni Wajaluo wenye wana pesa.
Ndio hiyo.
Niambie maskini mwenye anaweza oa Kikuyu.
Wewe ni
Utaoa Kikuyu anakuja kuibia nini?
Labda ukiwa mwizi.
Na unaongeleza microphone hapa.
Mlevi.
Kikuyu anaolewa na mtu mwenye anajua huyu naweza muibia gari. Kwa hivyo huwezi penda Kikuyu na Kikuyu hatupendi.
Huyu naweza mnyonya nijenge kwetu.
Point number 2.
Yes.
Ati mtu anasema ati William Samoei Ruto anabomoa ati manyumba. Hakuna president mwerevu hii dunia kama William Samoei Ruto.
Hatuna nyumba hii Nairobi.
William Samoei Ruto amejenga manyumba, housing hizi zenye amejenga. Unataka nani aende aishi hapo? Na anajua vizuri Wajaluo ndio wanaishi kwa ghetto. Wewe uone Ruto anabomoa tu ghetto. Si anajua Wajaluo ndio wameishi huko mtu huko.
Hapana.
Wewe unaweza pata Mkalenjin ameishi pale kwa mtu.
Wajaluo ni wachache. Hawezi pata au wana pesa.
Kwa hivyo enda Mathare, angalia zile nyumba zimebomolewa. Kabila gani wanakaa?
Si ni Wajaluo.
Hizo ghorofa za mabati za zimera, ghorofa 8 ya mabati. Ni Wajaluo ndio wanakaa hapo.
Anakula mguka huko.
Anatoka hapo asubuhi. Anatoka hapo asubuhi amevaa suti kama maiti. Saa hiyo ako na file kwa mkono, anaenda town na hana kazi. Akifika town anatafuta, anafanya kazi ya kutafuta kazi. Akikosa anaingia nini? Anaingia Jeevanjee. Siasa mpaka jioni.
Nakupiga
Akimaliza anapanda gari ya mbao anarudi kwa nyumba.
Kwa nyumba ya mabati.
Nyumba ya mabati ghorofa 8.
Na pila ni
Kwa hivyo
Tunakupiga ukitoka hapa.
Ruto akibomoa hizo nyumba, Ruto ni mwerevu. Anajua Wajaluo ndio wanajua kulipa nyumba. Kwa hivyo anabomoa hizo nyumba ndio muende muishi kwa nyumba za Ruto. Mnataka nani aishi? Na Ruto ni Mkalenjin. Wakalenjin wako Nairobi. Umejua Nairobi ukitaka kuangalia Mkalenjin ama Mkisii ama kabila gani, unajua tu kutoka huko mbele. Mkalenjin hawezi jificha hata mbele ya watu. Na ndio kwa maana Wakalenjin wanaogopa Nairobi, juu wanaogopa kushikwa. Mkalenjin akienda tu jela, jaji anamfunga, awe amekosewa ama amekosa. Kwa sababu jaji anaongea na yeye anakaa hivi. Jaji anasema wewe naongea na unacheka, anafungwa. Mkalenjin hawezi ishi Nairobi, juu anaogopa polisi. Akifika kotini, polisi jaji anamwangalia hivi anasema, wewe naongea na unacheka, wewe ulifanya hii kitu kweli? Kwa sababu ako hivi. Ako hivi. Naongea na unacheka. Anafungwa ndani. Ndio kwa maana Wakalenjin hawezi ishi na watu Nairobi. Akiona taa imemulika anasonga nyuma kwa majani chai. Unataka nani aishi kwa hizo nyumba za Ruto?
Jaluo.
Lazima Wajaluo wenye wanaishi kwa hizi ghorofa 7 za mabati wahame, wateremke waende kwa nyumba za Ruto. Kwa hivyo Ruto ni president mjanja. Haya mambo ya forward. Forward yenyewe iliua watu, lakini forward inasaidia Wakenya wote. Unapata forward ni gari za Wakikuyu.
Nabeba mpaka mboga.
Haya, unapata makanga ni Wajaluo. Haya, gari hata hiyo yenye iliua watu ilienda garage. Nani anafanya panel beating? Nani alinyorosha hiyo gari iliua watu? Si amepata unga? Lakini shida ni moja. Forward ipakwe rangi ya ODM na ichorwe machungwa, ifanye tu kazi. Lakini hiyo kala yenye iko nayo ndio mbaya. Sisi tunataka forward ipakwe rangi ya ODM na ichorwe maua, ichorwe machungwa na tuone baba anacheka kwa ukuta ya gari hivi. Gari ifanye kazi.